Mtazamaji wa GPTV, karibuni tena katika maoni ya mwananchi, na nimeweza kutangamana na mkaaji wa maeneo haya Jeevanjee. Ningependa aweze kutuambia ama kutufahamisha anaitwa nani.
Kwanza sana kwa majina naitwa Patrick Okumu, mkaaji wa Nairobi, mzaliwa wa Western Kakamega County. Mimi nilikuwa nataka kuongelea hii swala la tribe, na mimi nitaongea tofauti kwa sababu yule msichana aliongea Mandera
Naam.
anafaa achukuliwe kama yeye, jamii ingine isiingizwe ndani, kwa sababu huyu msichana ni mwenyewe alisema matamshi yake yeye mwenyewe, na nashukuru serikali ya Murkomen walijaribu wakashika wakamshika. Lakini hii tabia zetu za Wakenya kuanza kusema eti Wasomali wote wako hivyo, eti sasa Wasomali wote wanafaa sijui waende nyumbani. Huyo ni sister yetu, na tuko hapa na Maoria ni Wakenya pia, ni mandugu zetu.
Na niliona kuwa kuna video fulani niliona katika mitandao ya kijamii akiomba Wakenya msamaha.
Aliomba msamaha, lakini wanasema kila mjini hakukosi mwenda wazimu. So tusichukue maneno ya mtu mmoja tuingize jamii mzima. Mimi kwa maoni yangu hiyo haistahili kabisa. Ukumbuke kuna jamaa wawili pale Kasarani, sijui ni kama ilikuwa Kasarani ama ilikuwa wapi, yule alichapa bendera ya Kenya teke.
Naam. Naam.
Walikuja wakashikwa, lakini hawakuchukuliwa kama Wasomali. Mimi natoka Western. Western kuna wezi pia, lakini hatuwezi sema sasa Western mzima eti Waluhya wote ni wezi.
Naam.
Tunatili na mtu kulingana na tabia yake. So tukianza kuangalia tabia ya mtu na tunachumuisha jamii mzima, tunaanza kusema oh, sasa hiyo jamii yetu haifai kukaa hapa, hiyo haikai mzuri. Kwa sababu mimi kitu mimi najua, kama mimi sijafanikiwa kupata kazi nje ya Kenya, kuna ndugu yangu Mkenya pia amepata kazi huko Somalia, na kuna ndugu yangu Mkenya pia amepata kazi Uganda.
Kweli.
So mimi ninaishi vizuri, nikianza kuthreaten serikali yetu niwaambie sasa wale Waganda warudi kwao. Je, yule ndugu yangu amepata kazi huko Uganda anakaa aje? Ama atajisikia aje? Ama wale Waganda wanakaa naye huko wanajisikia aje? Swala kama hilo tunafaa tuangalie, lakini mimi nashukuru serikali yetu ilijaribu hilo swala kuliangalia na wakachukua mwenye alikuwa ameongea akashikwa kulingana na vile yeye mwenyewe alikuwa anaongea. So mimi siwezi unga mkono eti mtu mmoja akikosa tunajumuisha jamii nzima. Hiyo Wakenya tunafaa tustyle up. Mimi kama Patrick nimekosa, deal na mimi kama Patrick. Tusiingize watu wengine ndani.
Naam, swali langu la pili ni kuwa kumekuwa na tetesi ama usemi kuwa Sifuna wanapata pesa, wanakuwa funded na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais. Kimaoni yako unaweza semaje?
Kwa maoni yangu mimi nadhani upande wa serikali imeanza kuingiza tu kiwewe bure, kwa sababu mimi sioni ile pesa yenye Uhuru anapea kina Sifuna. Na labda kama wanataka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aanze kufandi Linda Mwananchi, na aanze, kwa sababu hakuna mahali katiba yetu inakataa. Sifuna hakuna watu wanawapea pesa, ni wenyewe wana donate pesa vile wako hivyo. Lakini hii mambo ya Uhuru kusema eti Uhuru anafandi akina Sifuna, hiyo ni serikali tu kuingiza baridi, kwa sababu hakuna mtu mwenye hapa Kenya saa hii yule mwenye anafanya serikali ya Kenya hailali kama Sifuna. Sifuna ameletea serikali ya Kenya tumbo joto. Kila mahali anaenda anafaa anamulikwa tu hivi.
Naam.
Sifuna mahali yako alichukua spirit ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angekuja hapa, kuna watu wanasikia tu, wakisikia tu Raila Amolo Odinga amefika hapa watakuja bila hata kulipwa. Lakini kuna watu wengine kama labda William Samoei Ruto aitishe mkutano, atalipa pesa Na wengine hata atawalipa na watakucha. So kuna vitu tofauti. Kuna Sifuna wakati amekaa na Raila hii muda mrefu hii yale amekaa naye, kuna kitu alilani kwake. Na sisi tulikuwa tunajua ODM ni chama ya wananchi, ilikuwa kinasikiza wananchi. So ODM ni chama wananchi walikuwa wanasikiza, walikuwa wanasikiza mwananchi, kwa sababu ile kitu Sifuna anaongea wananchi wanasema sasa hapa ndio baba yuko sasa. Lakini kama serikali inataka ni Uhuru aanze kufandi Linda Mwananchi, na aanze, kwa sababu kama ingekuwa Uhuru anatoa pesa vile sasa wanaongea hivi, sidhani kama Ruto sasa angekuwa labda analala, kwa sababu kama saa hii iko hivi tu wenyewe wanajichangia pesa na watu hawalali, hata wengine wanakonda wanashindwa kukula. Je, ile siku Uhuru atasema sasa wacha nianze kutoa pesa, kutakuwa aje? So mimi nasema Sifuna hakuna mtu anawapea pesa. Na Cherargei, maneno, wewe ni mtu mkubwa kwa serikali, unafaa ulani ukiingia kufika kwa media ile maneno unaongea, unafaa ujue unaongea nini. Kwa sababu huwezi anza we tafutia, nyinyi ndio mmeangusha Ruto. Kwa sababu mngekuwa mmefanya kazi mzuri, hii maneno yote haingekuwa. Nyinyi ndio mmeangusha kiongozi wenu. Kitu yenye mimi nasema hutakaa hapo forever. Vile Sifuna alisema hakuna siku alisaliwa akitoka kwa tumbo ya mama yake na pachi ya Senate ya Nairobi. Nairobi Senate. So we umekalia mahali huko, unaona ni kama ulitoka kwa tumbo na pachi, wakikwambia sasa Cherargei utakaa hapo forever. Ukumbuke pia utatoka na ile kitu wewe unafanya saa hii itakuja kukurudia. So matamshi ingine unafaa ujue unaongea nini. Mimi kitu wenye ungeniambia ungesema wacha tuchukue tupeleke mswada kwa bunge ama kwa Senate, ile itasaidia mwananchi wa kawaida. Hii mzigo mwananchi amepepa hii mzito hii, tunafanya aje tumpunguzie kidogo hii mzigo mwananchi apumue. Lakini wewe unaenda tu kufocus na Uhuru. Na wacha nikwambie hizi vitu ulisema eti sijui retirement ndio mnaenda kupanga vile mnaweza toa retirement ya Uhuru, ile pension.
Ile pension.
My friend, hata yule Ruto tu yule mko naye huyo, pesa yake haiwezi fika kwa ya Uhuru. So hiyo kitu unajaribu kufanya, hata pesa yake haiwezi fika kwa pesa ya Uhuru. So hiyo kitu haiwezi fanya Uhuru alale njaa, na hiyo kitu haitafanya Uhuru asipike sherehe yake. Hiyo hata kama watatoa ile pension, Uhuru akitaka kufandi akina Sifuna atawafandi tu bila hiyo pension. So vitu zingine tafadhali jaribu kuangalia ile mtu mwenye unaambia. Uhuru si ligi yako, ni Uhuru hata si ligi ya William Samoei Ruto. Uhuru ako kwa ligi nyingine tofauti. So huwezi kuja hapo uanze kumtishia na hii pesa kidogo hii ya pension. Eh? So Uhuru aheshimiwe. Na Uhuru ametuongoza ile miaka Uhuru amekaa 10. Expenditure peke yake kwa nini State House. Ile Uhuru ametumia 90. Ruto ametumia ngapi? Ametumia 89. Miaka 4. Hiyo ni kuwaste pesa. So Uhuru anafaa kuheshimiwa. Sio kuenda tu kila mahali unaanza kutajataja jina yake ovyo ovyo. Jina ya Uhuru itoka kwa mdomo wenu. Na Uhuru aliretire kama president, hakuretire kisiasa. Anaweza chapa na siasa, tuko na freedom ya msifike mahali mumweke mahali kwa kona mahali penye eti sasa hawezi ongea. Yeah.
Naam, shukran kwa wakati wako.